Tulifanikiwa kufika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi pamoja na mawakili wengine wenzangu watano, tukiwa tumekwenda kufungua maombi ili Mahakama Kuu ipendezwe kuzuia uchaguzi wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF unaotarajiwa kufanyika hapo Tanga mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa 8. Watu wetu tuliowashtaki, kwa kwanza tumemshtaki mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, alafu mtu wa pili ambaye ni mjibu maombi naye tumemweka katika malalamiko yetu ni TFF mwenyewe kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu, alafu watatu katika mtu ambaye ni mjibu maombi pia tumemweka katika maombi yetu ni Baraza la Michezo la Taifa, the National Sports Council, lakini wanne ni mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana ya Honorable Attorney General, kwa sababu
Live kabisa hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo pengine ulikuwa uzifahamu na sasa nakuletea kutoka hapa. Kikubwa zaidi utakuwa unafahamu mchakato wa uchaguzi ndani ya TFF ambao unaenda kufanyika tarehe 16 na leo zikiwa zimebakia siku tano, kama sio tano ni saba, kuelekea katika mchakato mzima na uchaguzi utafanyika Tanga. Sasa kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaendelea kabla ya uchaguzi wenyewe hujafikia na hizi harakati za kupata wagombea na vitu vingine kama hivyo. Mengi yakawa yameibuka sana. Sasa nimempata hapa wakili msomi Nziku. Jina kamili atahitaja mwenyewe, lakini mimi namfahamu kama wakili msomi, akifahamia kama Nziku. Niko naye kwenye line moja kwa moja kuweza kuzungumza kuhusiana na hili swala, na taarifa ambayo nimeipata sasa, ameenda Mahakama Kuu na pengine ni kuzuia uchaguzi usifanyike au ni nini ambacho kimempeleka Mahakama Kuu kwenye kuzuia zuio hilo la kufanyika uchaguzi au ni kwa ajili ya nini? Nziku, kama unasikia habari ya muda huu.
Salama sana ndugu yangu Laki, habari ya kwako?
Safi, mambo anaendaje?
Mimi nashukuru sana, mambo yanakwenda vizuri.
Sawa, nimepata taarifa ya wakili msomi mkiwa na mawakili wengine watano kuelekea pale Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Mmeenda kuzuia uchaguzi au kuna kitu gani mmeenda kufungua wakati umebakia siku chache kuelekea katika uchaguzi mkuu wa TFF?
Asante sana. Kwa kweli taarifa hiyo ni ya kweli, na siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025 kwa maana ya Alhamis, tulifanikiwa kufika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, mimi pamoja na mawakili wengine wenzangu watano, tukiwa tumekwenda kufungua maombi ili Mahakama Kuu ipendezwe kuzuia uchaguzi wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF unaotarajiwa kufanyika hapo Tanga mnamo tarehe 16 ya mwezi huu wa 8. Kwa hivyo taarifa hiyo ni ya kweli.
Na kwa nini mmeamua kwenda kuzuia uchaguzi wakati zimebakia siku chache na maandalizi yamekuwa ni mengi mpaka kufikia hatua hiyo? Ni kwa nini mmefikia hivyo, wakili msomi Nziku?
Aha, manake tumefikia hatua hiyo kwa sababu tulianza kuandikia barua mamlaka zinazohusika kuhusiana na masuala haya au kadhia hizo zilizokuwa zikijitokeza kuhusiana na masuala ya mchakato mzima wa upatikanaji wa wagombea, lakini pia zoezi la endorsement, udhamini, lakini pia kanuni zinazotumika pamoja na sheria zake katika zoezi la uchaguzi. Tumekuwa tukizilalamikia kwamba zimekuwa na walakini au zimekuwa na mawaa, lakini mamlaka hizo hazijatusikiliza wala hazijawahi kutupa majibu yoyote, pamoja na kufanya jitihada mbalimbali za kuandika barua ili kukumbusha juu ya malalamiko yetu, tukilalamikia hizo kanuni na sheria na tukilalamikia mchakato mzima, namna ambavyo kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria. Kwa baada ya kuona kwamba mamlaka hizo zimekuwa hazitupi ushirikiano, basi huku wateja wetu wasiopungua wanne wakatuelekeza kwamba tufungue kesi ili Tuweze sasa kuiomba mahakama iingilie kati, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107 ibara kubwa A inasema mahakama ndicho chombo cha mwisho katika utendaji haki hapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kama mahakama ndicho chombo cha mwisho, basi sisi tuna imani na mahakama, kwa sababu vyombo vingine vimeshindwa kutupa ushirikiano, vimeshindwa kutumia mamlaka yake vilivyo navyo kwa mujibu wa sheria hizo. Basi tumeona twende mahakamani ili mahakama itusaidie.
Ni kwenye mamlaka gani ambazo nyie kama wanasheria mlienda, mliandika barua hazikujibiwa? Ni TFF kwa maana serikalini, kwa maana ya BMT na kwa waziri mkuu, au sehemu gani zingine? Ni zipi ambazo unaweza kuzitaja?
Asante sana. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mimi mwenyewe wakili Nziku, niliandika barua ya kwenda kwa waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambapo niliandika barua hiyo yapata mwezi mmoja sasa umepita, ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe za mwanzoni. Lakini baada ya kuandika barua hiyo, basi niliwakopi kwa maana ya kuwapa nakala Baraza la Michezo Taifa, kwa maana pale nilimkopi msajili pamoja na katibu pia wa baraza hilo. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo sikupata majibu yoyote. Basi baadaye nikaandika barua ya kukumbushia pia kwamba niliandika barua fulani yenye malalamiko fulani, lakini sijapata majibu. Nikaielekeza tena kwa waziri, lakini barua hiyo pia kukumbushia haikujibiwa. Zote zilikuwa zinaambiwa tu zimepokelewa, zimepokelewa, lakini hakuna barua yoyote ambayo imewahi kujibiwa. Basi baadaye nikaandika tena barua ya tatu sasa Baraza la Michezo la Taifa, ambayo nayo pia haijawahi kujibiwa, aidha ni kukiri tu kwamba imepokelewa. Kwa hivyo hizo ndo mamlaka ambazo sisi tuliziandikia barua. Hatukuandika barua kwenda TFF kwa sababu sisi tunamlalamikia TFF kama chama cha michezo. Kwa hiyo haikuwa ni sawa kumwandikia yeye barua kwa sababu tunamlalamikia yeye. Kwa hivyo, kwa sababu kuna jambo linamhusu yeye, hatuwezi kulielekeza kwake yeye kwa sababu yeye anawajibika katika Baraza la Michezo la Taifa na yeye pia ana maslahi kwenye hili jambo. Kwa hivyo kumlalamikia yeye, kumwandikia barua yeye wakati tunalalamikia yeye, manake kitaalamu hiyo tunaita ni conflict of interest na huwezi kupata haki.
Lakini hata kuwakopi TFF na wajue kwamba kuna hatua ambazo mmezifanya, mlishindwa kufanya hivyo ili nao wajue kinachoendelea.
Hapana, hatukuweza kuwakopi TFF kwa sababu wao wanalalamikiwa katika barua hizo. Hivyo mamlaka husika zikidhani kwamba kuna sababu ya kuwaita katika kusuluhisha hilo, zitawaita. Lakini pia kingine, katika hatua tuliyoifanya, hakuna miongozo yoyote inayoweka takwa la lazima la kisheria ama la kiuandishi kwamba ni lazima umkopi yule mtu unayemlalamikia. Kwa kuwa unamlalamikia, mamlaka hiyo ikipendezwa, basi itamuita ili afahamu tuhuma ama malalamiko gani yako mbele yake. Ndio sababu sisi hatukuona sababu ya kumkopi TFF.
Lakini Nziku, wakati mkifanya hatua hizo za kwenda mahakamani na kuenda kusimamisha uchaguzi, hamjafikiria kwamba sasa hivi kuna masuala mazima ya chani, pengine viongozi wako bize sana masuala ya chani mpaka wamesahau barua zenu? Kwa nini msingetumia hekima hiyo na kusema tusubiri pengine chani ishe? Au mmegundua nini ambacho pengine msipokifanya kwa muda huu?
Asante sana. Swala la chani ni swala la muhimu, lakini pia swala la mchakato mzima wa uchaguzi ni la muhimu vile vile, kwa sababu yote haya yanakwenda katika nyanja moja. Kwa hivyo ni kweli kwamba swala la chani ni la muhimu kwa taifa letu, lakini hata pia kupata uongozi madhubuti na uongozi unaotamalaki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ni wa muhimu vile vile. Kwa hivyo tulitambua sana uwepo wa mashindano haya makubwa ya chani ambayo nchi yetu sisi ni nchi mwenyeji, lakini pia tukatambua kwamba tukiliacha hili jambo kama lilivyo na tarehe ya uchaguzi ni mwezi huu wa 8, manake hatuwezi kupata nafuu nyingine zaidi wakati mwingine wowote, kwa sababu jambo ni la sasa. Kwa hiyo Waswahili pia huwa wanasema kwamba linalowezekana leo lisingoje kesho. Kwa hiyo tukaona tukisema tungoje kesho, pengine tutakuwa tumekuwa overtaken by event, mchakato ukaisha, tukasema tulikuwa tunasubiria chani na uchaguzi ukafanyika na vitu vikamalizika, basi mchakato wa kuweza kubatilisha kilichofanyika ukawa mrefu zaidi. Kwa hivyo sisi tuliamini kwa kuwa jambo letu tumelianzisha toka karibu miezi miwili nyuma, na tulitegemea tungepata suluhu ya mapema, pengine kabla hata ya kufungua rasmi haya mashindano ya chani. Kwa hiyo niseme tu kwenye eneo hilo kwamba masuala haya yote ni ya muhimu na masuala haya yote yanatakiwa kwenda kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo unapokiuka katiba ya nchi, unapokiuka katiba zinazosimamia hivi vyama, Manake huo ni uvunjaji mkubwa sana wa kanuni ambayo unaweza ukaifananisha na hata kwa wale wanaoamini. Utakumbuka kwamba kuna wakati Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo aliwaponya watu wakati wa Sabato, wakataka kumlalamikia kwamba Bwana, wakati wa Sabato huruhusiwi kufanya kazi. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo akawaambia, wewe ukimwona punda anaingia shimoni kwa sababu ni siku ya Sabato, utamuacha kwa sababu hii siku huruhusiwi kufanya kazi? Wakajibu, tutamuokoa. Basi naye Yesu akawaambia, basi inawezekana kuivunja hiyo torati. Kama jambo linawezekana kufanyika katika siku ambayo pengine hata haikuwa sawa, lifanyike. Kwa na sisi tumeenda katika minajili hiyo.
Kwa hiyo yote katika yote, hao watu ambao unaenda kuwakilisha kama wakili msomi pale mahakamani kama mwanasheria, ni watu gani ambao bila kificho unaweza ukatuambia unawakilisha?
Na
Ni wale wagombea wa nafasi ya urais au kamati tendaji, na majina yao ni kina nani?
asante sana. Kwa mujibu wa sheria zetu sisi mawakili, hasa hasa ile sheria ya kanuni za maadili ya kitaalamu na adabu iliyowekwa kwa tangazo la serikali namba 118 ya mwaka 2018, ile kanuni ya 132 inatukataza sisi kudisclose ama kuweka wazi masuala ya wateja au mteja wako mpaka pale mteja wako atakapokupa ridhaa ama jambo litakapokuwa sasa limeshawekwa public ni nani wanaolalamika. Kwa hiyo katika hatua ya sasa wateja wetu wamependezwa kwanza majina yao yasiwekwe wazi, lakini kwa uhakika zaidi niwathibitishie hao wateja wetu ni wasiopungua 4 ambao ni watu binafsi, ndio ambao wametuelekeza sisi kufanya maombi hayo ya kuzuia uchaguzi. Lakini pale wakati utakapofika, utakapokuwa sawa, basi majina yao hao wateja wetu yatawekwa wazi. Kwa hivyo sheria inaruhusu.
Ukisema watu binafsi unamaanisha nini? Yaani ni watu ambao walikuwa wagombei.
Aha, nikisema watu binafsi ni manake kwenye sheria tuna aina mbili ya watu. Tuna mtu kwa maana ya binadamu halisi mwenye nyama anaitwa natural person, na tuna binadamu ambaye ni artificial, yani tuna natural person na artificial person. Kwa hiyo kwenye sheria tuna aina mbili za watu. Kwa mfano, kampuni, taasisi, mbele ya macho ya sheria hawa ni watu lakini wanaitwa artificial persons. Lakini natural persons ni kama mimi au ni kama wewe ndugu yangu Lugano. Kwa hiyo niliposema watu binafsi, maanake kwa lugha ya sheria nimemaanisha ni binadamu wenye nyama, sio taasisi ambazo zimetuelekeza sisi kwenda kufungua hiyo kesi. Na pia kuhusiana na kama ni wagombea ambao walikuwepo kwenye hii kinyang'anyiro au la, pia nafikiri watakapowekwa sio wagombea.
Sasa kwa hatua hizi ambazo zilivyo sasa hivi, watu wangetaka kufahamu hoja kubwa zaidi ambazo umezipeleka ni kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na ikiwa umelenga kwenye hoja za msingi ni zipi?
Naam. Naam. Aha, sasa pia kwa sababu jambo tayari umenipigia simu likiwa limeshafika mbele ya mahakama, kikanuni na kitaratibu ya sheria yetu sisi mawakili haturuhusiwi kuongelea hoja za jambo ambalo tayari liko mahakamani, ila unaruhusiwa kuzungumzia mchakato kabla ya kupeleka hilo jambo mahakamani. Ndio maana nilifunguka kwako nikakuelezea ndugu yangu mtangazaji, ila kuelezea zile hoja za nini sasa kipo katika hayo tuliyopeleka mahakamani, basi sheria za mawakili zinatubana sisi mawakili kuongelea ama kucomment katika jambo ambalo tayari liko mahakamani, kwa sababu kikanuni, manake kama umelikabidhi mahakamani, manake una imani na mahakama na unaiamini mahakama ikusaidie kupata utatuzi. Kwa hiyo ukiliongelea wakati tayari liko mahakamani, kisheria ni kama unaiudhi mahakama ama unaipreempt, yani unaiwahi mahakama kama vile kutabiri nini itakuwa ni outcome ya hilo jambo.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda tumemshtaki rais wa TFF au tumemshtaki taasisi yenyewe au tumeshtaki watu gani?
Hiyo inawezekana. Hilo linawezekana kutaja walioshtakiwa, sheria au kanuni hazibani, kwa sababu pia watu tuliowashtaki ni wanabelong kwenye taasisi za umma. Kwa maana, kwa mfano, katika watu wetu tuliowashtaki, kwa kwanza tumemshtaki mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF, alafu mtu wa pili ambaye ni mjibu maombi naye tumemweka katika malalamiko yetu ni TFF mwenyewe, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu.
Alafu watatu katika mtu ambaye ni mjibu maombi pia tumemweka katika maombi yetu ni Baraza la Michezo la Taifa, the National Sports Council. Lakini wanne ni mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana ya Honorable Attorney General, kwa sababu hizi taasisi, kwa mfano Baraza la Michezo la Taifa, ziko chini ya Wizara ya Michezo, na unapoongelea Wizara ya Michezo manake unaongelea iko chini ya serikali. Kwa hivyo ndio maana kisheria tumebanwa kumweka pia mwanasheria mkuu wa serikali, sio kama tunamshtaki, ila ajue kinachoendelea katika ofisi za kiserikali.
Sasa muda ambao umebakia, mnafikiri kuna haki ambayo mahakama itaweza kuisikiliza kwa muda uliobakia, siku 7 kutoka sasa tunavyozungumza leo tarehe 9, siku 7, unaona kuna urahisi au inawezekana mahakama ikaruhusu mchakato wa uchaguzi ukaendelea na kushauri leo linaenda, au kuna namna ambavyo mmefanya kwamba pingamizi hilo likae ndani ya muda huu ambao mmeweka?
Aha, of course nakubaliana na wewe ndugu yangu mtangazaji, lakini tulipofungua maombi haya tumeyafungua kwa hati ya dharura. Kwa hiyo ukifungua maombi kwa hati ya dharura, mahakama pia inayafuatilia kwa udharura ule ule ambao wewe umefungua ama umeomba kitu fulani kifanyike ama kesi isikilizwe. Kwa hiyo sisi tumefungua maombi hayo kwa hati ya dharura. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku ya Jumatatu kila kitu kinaweza kuhitimishwa kwa maana ya taratibu fulani zikatolewa, na kabla ya hiyo tarehe mahakama ikawa imesema kitu chochote. Kwa hiyo tumefungua maombi hayo kwa hati ya dharura, hivyo mahakama inao uwezo wa kutoa directions ama maelekezo yote kadri itakavyopendezwa, ili hiyo tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 huo uchaguzi wa TFF usifanyike pale mjini Tanga.
Kwa maana hiyo unasema Jumatatu mahakama tayari imewaita pande zote mbili kwa ajili ya kuamua Jumatatu nini kitokee.
Hapana, siku ya Jumatatu manake pande ambazo tumeweza kuzilalamikia zitapewa muda wa masaa kadhaa ama siku hiyo ziwe zimekamilisha kutoa majibu yao. Alafu mahakama sasa ina uwezo wa kutolea maamuzi madogo kuanzia siku ya Jumanne, haitazidi Jumatano, kwa sababu jambo limekwenda kwa hati ya dharura. Na kama wakishindwa kufanya hivyo, kikanuni iko wazi, mahakama inao uwezo wa kutoa maamuzi bila wao, kwa sababu mahakama ikitoa maelekezo yanapaswa yatimizwe. Ukishindwa kuyafanya, basi mahakama ina uwezo wa kuyafanya katika njia nyingine ama ikayafanya vinginevyo.
Lakini pia mahakama inaweza karuhusu mchakato endelee na huku mambo yenu yakiendelea pia.
Aha, ni katika nyakati chache sana mahakama hufanya hivyo, japo haizuii. Kwa hiyo mahakama inao uwezo pia wa kusema mambo mengine yaendelee, lakini mahakama ikaja kusema sasa mchakato wote huo pamoja na kwamba umeshafanyika ulikuwa ni batili. Mahakama inao uwezo huo, au mahakama ina uwezo wa kuzuia kwamba zoezi hilo lisifanyike tarehe hiyo, ili tusubiri maamuzi ya mahakama yatakuwa nini. Kwa hiyo mahakama ina uwezo wa kufanya vyote viwili, kuruhusu mchakato uendelee, maamuzi yatakayotoka ina uwezo wa kubatilisha huo mchakato, au ina uwezo pia wa kuzuia kuanzia mwanzo mchakato wenyewe.
Basi mimi Nziku, bila shaka nitakuwa nimeshamaliza kila kitu katika maswali yangu. Kama una chochote cha kuzungumza kuhusiana na hili.
Kwa kweli niseme tu kwamba kwanza ninashukuru kwa heshima hii ya kupigiwa na miongoni mwa media kubwa zinazofanya vizuri na zinazofanya vyema. Lakini pia ninashukuru kuhojiwa na mwanahabari mkongwe ndugu yangu Lugano. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mahojiano haya. Na la tatu niseme tu kwamba sisi kama mawakili ambao tunawakilisha wateja wetu katika sakata hili tuko imara na tuna imani kwamba haki itatendeka hata kama mbingu itadondoka. Walatini wanasema fiat justitia ruat caelum, kwa maana ya kwamba let justice be done even though the heaven shall fall. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu haki ipo basi nafuu ipo. Ndio maana wanasema ubi jus ibi remedium, yani popote penye haki pana nafuu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaipata haki, tutaipata nafuu kupitia mahakama kama muhimili unaojitegemea.
Sawa, nikushukuru sana na ukutusaidia kututajia majina yako yote matatu, maanake mimi nakufahamu kama wakili Msomi Nziku. Kama majina kamili?
Asante sana. Mimi naitwa Wakili Cletus Tarsisius Nziku.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na wakili msomi Nziku ambaye nimepata nafasi ya kupata taarifa ya kwamba wamepeleka kesi mahakamani kusimamisha uchaguzi wa TFF ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 16 pale Tanga. Sasa itakuwaje? Tunasubiri maamuzi ya mahakama. Mahakama itaamua nini ambacho kitakwenda kutokea. Je, uchaguzi utaenda kusimamishwa au nini itaenda kufanyika? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wale ambao wamechagua Like Media. Endelea kuichagua Like Media kila wakati kwa taarifa zenye nguvu kabisa, zenye uwezo, zenye utafiti mkubwa sana utaweza kuupata hapa. Basi subscribe channel hii ili uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa na habari mbalimbali za kiuchambuzi, zote zinapatikana hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.